Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini viliadhimisha kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Russia nchini Ukraine kwa kulaumu mzozo huo wa NATO na kuita ushirika wa Marekani kuwa njia ya kujiangamiza. Katika ufafanuzi uliobebwa na shirika la habari la KCNA, mkosoaji wa masuala ya kimataifa Kim Yong-chol alisema mzozo wa Ukraine ni matokeo yasiyoepukika ya shurti na udhalimu wa Marekani na washirika wake. Vita vya Ukraine ambavyo ni mzozo mkubwa zaidi wa ardhi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia, vimesababisha mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Vimeacha miji na vijiji vya Ukraine kuwa magofu na kuvuruga uchumi wa dunia. Korea Kaskazini imejenga uhusiano wa karibu na Russia tangu vita hivyo kuanza, ikiunga mkono hadharani Moscow katika taarifa na pia katika Umoja wa Mataifa. Kama Ukraine isingeshiriki kwa upofu katika sera ya Marekani ya makabiliano dhidi ya Russia, kama ingeacha pepo wachafu wa Marekani na kuendeleza maridhiano na umoja na majirani zake, hali hiyo isingefikia mahali ilipo mbaya kama ilivyo sasa, Kim aliandika. Hali ya sasa nchini Ukraine kwa mara nyingine tena inathibitisha kwamba hakuwezi kuwa na amani duniani wakati wowote isipokuwa sera ya Marekani ya kutumia mabavu, dhulma na uchokozi kumalizwa. Kremlin inasema inaangalia hatua za NATO ambayo inaweza kupanuka hivi karibuni na kuziunganisha Sweden na Finland kama tishio lililopo kwa Russia. Marekani imeishutumu Korea Kaskazini kwa kutoa silaha kwa Russia, jambo ambalo Moscow na Pyongyang zimekanusha.